Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for always coming back to watch and for everything guys. Sababu you are the family, you are my big friends. Sina wengine isipokuwa nyinyi guys, na nawapenda sana tena zaidi. And so guys, sijui Senior Dave ni kujipenda ajipendi, sijui Senior Dave ni kujisahau ama ni furaha ya nini inamshikanga mpaka anasahau kwenye anaelekea na kwenye anatoka. The reason as to why nasema kwenye anaelekea na kwenye anatoka ni sababu Senior Dave na group yake yenye ni akina Freddy, akina Charles, yani wale ambao wanasaidiana na Senior Dave, wote wamezingirwa na magaidi, wote wamezingirwa na maandui. But Senior Dave sijui ni kutrust sana kwa Mungu, sijui ni kujisahau guys, I can't explain. Sababu inaonekana Senior Dave ni mtu ajali maisha yake, na wakati anakosa kujali maisha yake anashindwa mpaka kujali ya wenzake. 'Cause me guys, nimeshtuka wakati nimeona Senior Dave kwenye wanapeleka Charles. Let us first start from the beginning, mahali walimwendea OC. Kumwendea OC na hata pale penye walikuwa na talk, kwenye walikuwa naongea, some things I don't think that Senior Dave is supposed to disclose immediately. Vitu zingine sidhani anafaa kuzileta kwa mtandao immediately. Kuna vitu zingine huwa zinawekwa, unaleta ile kitu after kimeshafanyika na kimesahaulika, ama after yule mtu umeona sasa ako sawa, amerecover, you just come and notify your people that Charles ametoka hospitali but hatutamleta ama hatutaweza kudisclose ama kupost any video yenye inahusiana na huyo mtu, sababu kitu ya kwanza, these are wanted people. Hawa ni watu ambao wamezingirwa na 100, even not hundreds, I think thousands maadui wenye wamewazingira. But sasa hizi video unaenda akidisclose hizi video ndizo zita make hata Charles aweze kuingia kwa hatari sana tena, sababu tukiangalia tunaona hawa watu wanawafuata, wanaendana na wao sako kwa mbako, sako kwa mbako, yani venye wanakanyanga na wao ndivyo wanakanyanga. And I think Senior Dave anajua hivi vyote, lakini Senior Dave sababu anaona that ako na Freddy, anarudi anaona ako na makarao wengine, anaona hakuna kitu inaweza mfanyikia, akisahau kuwa pia Charles alikuwa security yake and that what happened, chenye kilifanyika kilifanyika. So this is the time yenye anafaa kuwa anajikinga sana na pia anakinga hawa watu sana. What do I mean nikisema akinge? Nasema that anafaa afai kudisclose mambo yake ya Freddy, ya Charles, ya Jage. Hizo ni vitu zenye zinafaa zikuwe in a cube, in a carton, a very closed carton that hakuna mtu mwenye anajua ni nini kiko ndani. In a secret room ati hakuna mtu mwenye anajua ni nini kinaendelea. Ye we unakuja tu hapa unatuambia tulipata Jage, unakuja unatuambia Charles alitoka hospitali and he is okay and we will be okay with that. Sababu tutakuwa tunajua kuna watu wanawafuata na hawa watu tulisema hawa watu ni kama wanajuanga site zote. So the moment wameona mko site fulani, watajua hawa watu hawawezi kosa area fulani. Kama sahii tunaona mahali mumesimama, Freddy anakuambia usitoke, wewe kaa pale, lakini wewe unatoka kwa gari unaenda kupeana story na Charles bado ako pale anaumia. Na ile ni time ambayo mungekuwa mumetoka, and that why mumeona mpaka wale magaidi wameweza kuwafikia na kuwapita. That why mnaona wamewakava, wamewakava sababu wako na haja na huyo Charles. That why unaona wamewakava nyuma na wamewakava mbele. Yule ako mbele anazuilia mpite, na huyu mwenye ako nyuma na yeye anaenda akiangalia mutaingililia wapi. Hmm? Hata sema it because Fred is a wise man. Sababu Freddy immediately ameona na akajua sasa Senior Dave, nyinyi ndio mtasimama mahali mpo, sisi tuwafuate tujue wanafanya nini. Mm? Sababu watu kama hao wakiwafuata, you need to stand, ndio hata wao wakuwe confused, washindwe kumeenda aje. Mm? Thank God that uko na Freddy and Freddy is a very wise person. Eh?
Freddy ni mtu ako ready kumove na wewe step by step akikusaidia, but kwako you are just a careless person. Let me use that word. Uko tu na careless kengine akaeleweki ni nini, na hata kama ni content, although I'm not saying it, let me use that word guys, juu sina ingine ya kunini ya kutumia. Hata kama ni content na hata kama unapenda sana kusaidia, at least ukisaidia, acha kusaidia vyenye unasaidia, unarudi unajirudisha tena kwa shida. Sababu guys, mimi nikiangalia Senior Dave anaokoanga, akiokoa anarudi ana display yule mtu ama ana disclose the secret, anajirudisha tena kwa shida. Kwa hii nini ulikuwa unafaa tu tuonyeshe, onyeshana kwenye umeenda kuomba pesa hapo, kama hakuna mtu anafuata yule mzee. Mahali umeenda kuomba pesa na ni hivyo. Ukienda hospitali haungeonyeshana ako wapi, haungeonyeshana anaendelea aje, ungekuja tu tuambie Charles ako sawa, ametoka hospitali, anataka bill fulani, na uambie sita disclose sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi. We have a very wise fans wenye wanaelewa. Wenye wanaelewa ni nini kinaendelea. So Senior Dave, some things just put in a cube. Some things eka kwa karoom kako. Ukuje kufungua ile lango wakati kila kitu itakuwa settled. Saa hii tukiangalia Charles hana nguvu. Charles hata akifuatiliwa na hao watu wajue kwenye wameenda, wamfahamie, ana nguvu. Na nguvu ya mtu ni mikono, miguu na akili, lakini sasa hii ujue pia akili yake imechoka, haja recover, hata yeye anaonekana bado wako na uoga. So Senior Dave, don't risk the life of the others. Don't risk also your life. Senior Dave, hawa si watu wa kucheza na wao. I think guys you can see. Hawa si magaidi wa kucheka na wao. Hawa si magaidi wa kushida timu ati mnataka ati mpimane, mnapimana nguvu na nini. Watu wenye wako kwa serikali ni serikali na serikali inapigana. So kindly, Senior Dave, try and be a secretive person. Jaribu kuhandle vitu zako wisely. Sababu guys, hapa tukicheza Charles anaweza disappear from nowhere. Ama hata tuone wameanza kuandamana na Freddy. Sababu wanajua hawa ni watu wamekuja wakaelewa hakuna kitu Senior Dave anaweza ficha, atakileta tu kwa mtandao na tutajua kunaendelea aje, and after that we are going to take step fulani, sababu hao magaidi ni watu werefu pia. So hata kama tunaomba, hata kama tunasaidia, please pia Senior Dave jaribu kukua wise, sababu hii si mchezo, hii si game iko hapa. This is a very serious matter. So guys, kindly, sijui nyinyi mnaona aje? That was according to me. Aache kudisclose kila kitu. Kuna vitu zingine anafaa anachukua, kama ni video amechukua leo, I post tena after 2 weeks ama even after month. So far si video zako watu watawatch. Why worry? Why are you worried? Watu watawatch, watu watasikiza, watu watakaa pale wasiku waone what happened during that time. So guys, watu wangu, mimi sijui mnaona aje. That is according to my view. Nawapenda sana. In the beginning nawaambianga nawapenda and even at the end of it takuwa nawaambia nawapenda, sababu it truly that nawapenda sana guys. Let us meet to the next video and to the comment section. Niambie we unaona aje, na tulisema the comment section we need just positive things, hatutaki matusi. Hiyo nayo tulisema hapana. Ama aje watu wangu, nawapenda sana tena zaidi. Bye, let us meet to the next video. Bye.